Na assalamu alaikum wadau wangu mnaonifuatilia katika YouTube channel, TikTok na Facebook. Leo tena kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amewezesha kutukutanisha hapa Mahuta baada ya kukamilisha ile kazi yetu ya Tandahimba mjini kwenye mradi kama huu. Basi leo tupo hapa mjini Mahuta kukabiliana na huu mjengo unaonekana katika picha, na lengo mahususi kwenye huu mjengo ni kuhakikisha nagusa kuta zote, dari lote na sakafu yote, aidha kwa kufanya skimming ukutani, kufanya blundering, kufunga gypsum board, kupiga tiles na hatimaye kupaka rangi. Hivyo basi nawaomba tuungane mwanzo mpaka mwisho wa mradi huu tuone mwisho wa siku mambo yatakwendaje. Katika huu mradi tutakuwa tumefanya kazi ya finishing ndani kwa asilimia 99 kama sio 100, lakini kwa nje tutakuwa tunapiga tiles uwani, barazani na mbele ya nyumba pale barazani, ndio maeneo ambayo kwa nje yatafanyiwa kazi, lakini asilimia kubwa kazi itafanyika ndani. Naam, wow. Hapo ndio sitting room ambapo panaonyesha moja kwa moja dining. Hapo tumeingia sitting room, hapo ndo dining tunapoona sasa, na hapo panapoashiriwa kwa kidole hilo eneo linatakiwa libadilishwe, hiyo view ionekane katika urembo mwingine, urembo ambao uliotangulia bado sijaridhika nao, kwa nikamshauri bosi wangu tuweze kubadilisha muonekano huo. Kwa nalo lifuatilie uone kwamba mwisho wa siku jambo litakwendaje. Kazi ya blundering ndio imeanza kama inavyoonekana. Lakini kikubwa mda wangu ni kuombe kikubwa zaidi uweze kusapoti kazi zangu, kazi za Mwaya Sign Writer.
Hilo ni eneo la dining.
Basi nachokuomba uweze kusubscribe, ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata updates zote ambazo zitakazokuwa naziposti, ili kuona mambo yanakwenda sawa sawa. Lakini usisahau kulike, kushare na kucomment pale panapobidi kwamba nahitaji nipewe ushauri, maoni na mfano wake. Gypsum board ndo zimeanza kufungwa sitting room. Bye bye.